Mauaji Narok yaongezeka huku vita baina ya polisi na waandamanaji ikipamba moto. Ujambo na shukrani kwa kuungana nasi katika habari za hivi sasa kutoka moja kwa moja kwenye maabara makuu ya utangazaji ya WM-WAITRES Media. Ikiwa ni mnamo tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka 2024, mida ya saa 1 kasoro dakika 1 saa za Afrika Mashariki. Tembea nami katika ulimwengu wa habari napokupeleka sehemu mbalimbali hapa nchini Kenya na kote duniani, kikujulisha na kukueleza yaliyotokea. Bila shaka tuanze na vidokezo. Mauaji Narok yaongezeka huku vita baina ya polisi na waandamanaji ikipamba moto. Mwanafunzi wa chuo kikuu cha Masai Mara kumtandika mwanajeshi wa Kenya Defence Forces. Watu kukashifu kitendo cha waziri wa elimu Daktari Ezekiel Machogu kushikiwa mwavuli na mwanafunzi wa shule ya msingi. Kamanda wa Al-Shabaab asemekana kuuawa. Habari kamili. Mauaji Narok yaongezeka huku vita baina ya maafisa wa polisi na waandamanaji ikipamba moto. Wananchi wa maeneo ya Toto na K24 viungani mwa mji wa Narok waliandamana leo Alhamisi kulalamikia mauaji ya mwanaume mmoja yaliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la K24. Maandamano hayo yalisababisha kusitishwa kwa muda shughuli za kawaida kwenye barabara kuu ya Narok kuelekea Bomet. Wakazi hao walilalamikia utepetevu wa maafisa usalama baada ya ongezeko la visa vya majambazi wanaowavamia nyakati za usiku. Kulingana na taarifa kutoka idara ya usalama, mwanamume huyo ambaye alikuwa surveyor wa kibinafsi alivamiwa na watu wasiojulikana karibu na lango la kuingia nyumbani kwake majira ya saa 3 usiku. Kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde amethibitisha tukio hilo na kusema kuwa uchunguzi umeshaanzishwa ili kuwakamata wote waliohusika na tukio hilo la kinyama. Aidha, amewasihi wananchi kuwa watulivu na kuwapa idara ya usalama nafasi ya kufanya uchunguzi. Tukio hili la hivi karibuni linajumuisha katika orodha ya visa vingi vya utovu wa usalama mjini Narok ambavyo vimeongezeka hasa kuelekea mwisho wa mwaka jana. Mwenyekiti wa usalama katika bunge la kitaifa Gabriel Tongoyo, ambaye pia ni mbunge wa Narok Magharibi, alitoa risala za rambirambi kwa familia zilizopoteza wapendwa wao na kuhakikisha kuwa hatua zitachukuliwa kuhakikisha usalama wa wananchi wa Narok.
Njege masanzua kwende onfinya kende jakuseti kwangu ngunga genge magenge.
Kwingineko ni kwamba wananchi kupitia kwa njia ya mitandao waonekana kukashifu kitendo cha waziri wa elimu Daktari Ezekiel Machogu kushikiwa mwavuli na mwanafunzi wa shule ya msingi. Waziri aliweza kujitetea kufuatia madai ya kumtumia vibaya mvulana wa shule ya msingi aliyenasa kwenye picha mitandaoni akiwa amemshikia mwavuli. Picha hiyo ilivutia hisia kutoka kwa wanamitandao wa Kenya ambao walimshutumu Machogu kwa kumtumia mtoto huyo wakisema ni dhulma. Hata hivyo, katika utetezi wake, Machogu alieleza kuwa kijana huyo alichukua hatua hiyo kwa hiari yake japo alimshukuru. Kulingana na waziri, kitendo cha mvulana huyo kiliashiria upendo ambao watoto walipata kwake popote alipo. Akizungumza jijini Nairobi mnamo Jumatano Januari 17 wakati wa utoaji wa ufadhili wa masomo wa KCPE, Machogu alifichua kuwa mvulana huyo alitumia nafasi hiyo kuvutia umakini wake alipokuwa akitafuta karo na sare za shule. Mbali na hayo ni kwamba kamanda wa Al-Shabaab Maalim Ayman adaiwa kuuawa. Serikali ya Somalia iliripoti kwamba kamanda wa kundi la Al-Shabaab aliyeshiriki katika mashambulizi ya kundi hilo nchini Somalia na Kenya aliuawa katika shambulizi la anga la Kimarekani Disemba 17 mwaka jana karibu na mji wa Jilib. Serikali imesema kwamba operesheni iliyofanikisha kuuawa kwa Maalim Ayman ilikuwa ni matokeo ya ushirikiano baina ya vikosi vya taifa vya Somalia na jeshi la Marekani. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari Alhamisi, imeeleza kwamba kuuawa kwake ni mzigo uliondolewa kwa watu wa Somalia. Kamandi ya jeshi la Marekani barani Afrika, AFRICOM, imethibitisha kwamba shambulizi la Disemba 17 karibu na mji wa Jilib lilimuua kamanda mmoja wa wanamgambo wa Al-Shabaab na kusema kwamba kuna vifo vya raia.
Kabla sijasanzuka studioni, ni kana kwamba mwanafunzi kwa jina Alex Waita wa mwaka wa pili katika chuo kikuu cha Masai Mara mjini Narok, usiku wa kuamkia leo aliweza kumtandika mwanajeshi wa nchi kavu au Kenya Defence Force. Mwanafunzi huyo akizungumza na runinga ya WM-WAITRES Media alidai kwamba usiku huo alipokuwa anatoka shuleni na mpenzi wake walikutana na mwanajeshi huyo huku akiwa na wenzake watatu wakiwa kwenye gari aina ya Land Cruiser. Hapo ndipo wanajeshi hao walisimamisha gari na mmoja wao kushuka. Isitoshe, aliweza kumsimamisha mwanafunzi huyo pamoja na mpenzi wake, ambapo alijaribu kumnyang'anya mwanafunzi huyo mpenziwe, jambo ambalo liliweza kuzua vurugu ya wao wawili. Mwanafunzi huyo alisema alimtandika mwanajeshi huyo kwa sekunde 60, akawa amemvunjavunja kila sehemu ya mwili wake. Hiyo yote aliitenda katika ndoto aliyoota usiku wa kuamkia leo. Hilo basi limetuleta katika tamati ya habari zetu hapa ndani ya WM-WAITRES Media. Kwa habari hizo na zinginezo, basi zidi kutufuatilia katika mitandao yetu ya jamii at #WM-WAITRESMedia. Nimekuwa wako Alex Waita. Usiku mwema.